Aliaga dunia kule maeneo ya Kilifi kama sijakosea, anajulikana kama DJ Ken, na kumekuwa na utata mwingi sana kuhusiana na disco ambalo litakuja kupiga mazishini mwake, kwa sababu alikuwa anadaiwa kuwa anafanya kazi na kampuni ya Vibrator ama Vibrators Sound, na hivyo basi inasemekana utata wazidi kujitokeza kuhusu disco ambalo litafanya mesha baada ya mazishi ya DJ maarufu DJ Ken Mzee Moi, huku familia ya marehemu na waajiri wake wa zamani Vibrator Sound Limited wakikosa kuelewana. Alright, kuna maandishi pale aliweza kuandikwa ya kwamba issue ilikuwa ni Megas icheze pambioni kwa Mzee Moi. Juu ni kama management ya Vibe na familia wamekosa kuelewana, ila kama wana Megas tumeona hiyo kazi hatuwezi fanya, na ningeomba sana kuwe na maelewano baina ya familia na management ya ofisi ya marehemu ili mambo yawe sawa. Na waombeni muelewane, maana sioni kama itakuwa heshima Mzee Moi apigiwe sound tofauti na Vibe. Aha, sema baadhi ya maoni ya wana Megas hayo. Mwenye mitaa nafikiri ndiye alikuwa ameongea hili. Alright, alafu pia kuna conversation ambazo labda sitaweza kuzisoma baina ya DJ Eddie the Last Born pamoja na Mitutu Boss Boss, kwa sababu imeandikwa na kilugha ya kinyumbani pale, lakini ule kweli ni kwamba kumekuwa na hii gumzo na nimeona imetanda sana, ni kama limekuwa jambo kubwa upande ule na linaleta gumzo, ila tuliachie wenyeji waweze kulitatua. E bwana.